Na mtazamaji, ni dhahiri kwamba kinyume na zamani ambapo wanawake walionekana kuwa waoga barabarani, sasa madereva wa kike ni wengi si haba. Aidha, kuna wale ambao wamebobea zaidi na kufikia kiwango cha kuwa walimu wa udereva, wakiwafunza hata wanaume kuendesha magari. Mmoja wao ni Millicent ambaye amefanya kazi hiyo kwa takriban miaka 16 sasa, huku waliopitia katika darasa lake kwenye shule ya udereva ya AA wakimvulia kofia kutokana na kazi yake. Hii leo basi yeye ndiye ambaye tunamvisha taji la mwanamke bomba.
Habari zenu? Habari ya leo. Naitwa Millicent Khayoli Injoli. Sikulelewa hapa Nairobi, nililelewa nyumbani. Wakati nilikuwa nikiona magari zikipita kwa barabara na naangalia, naambia mamangu, angalia ule anaendesha gari, hiyo gari sitakuwa yangu. Ai. Sasa nikazidi nikaendelea kutamani, nikawa na ile roho ya kuitamani sana kuingia ndani ya gari. Kila gari nilikuwa nikiona, naona ni mimi, ni gari yangu naendesha. Wakati nimekuwa mkubwa, kuna siku moja nilienda mahali na rafiki zangu, tukaona gari, tukaingia ndani tukaiba. Tukaanza kuendesha polepole na tukagonga gate ya mtu. So hapo ndio wakati nilijua hata nikigonga bado tu nitafanya nini, nitajua. So nikasema hapana, nitakuwa nikiiba mpaka siku nitajua. Lakini nikaona wizi ni mbaya, wacha niende kwa driving school nijifunzwe. Wakati nilimaliza shule kidato cha 4, nilienda kufanya secretarial. Na wakati nimefanya secretarial nikapata kazi ya kwanza nikiwa Bungoma. Wakati nimeketi kwa hiyo ofisi sikufurahia sana, nikasema hapana, lazima nibadilishe nia, hapa si mahali pa kuishi. Wakati niliangalia nikakumbuka niko na license vizuri, nikasema wacha niende, nitakuwa instructor. Na sikujua kama nitaanzia AA, nitaanzia shule gani, lakini nilisema wacha niende, nitakuwa instructor. Na ni hivyo ndio nilitoka kwa secretary nikakuja nikaingia kwa driving school. So when you talk about model town border, it consists of three things. First thing, it has traffic roundabout. Kuna license ya kawaida ya nyekundu na kuna instructor license ya kupeana mafunzo kwa gari. Lazima ufanye mtihani wake na lazima uapply ndio ufikishe mpaka ufikishe umri. Lazima uzidi umri wa miaka 3 kuendelea mbele ndio uweze kupewa nafasi ya kufunza wanafunzi. In order to leave the last lane for the first vehicle, which will be coming from lane number 4, since lane number 4 has 4 alternative. Is it clear for you? Hii kazi ya kufunza wanafunzi nimefanya kwa miaka 16. Tuende kuendesha gari, huyu akimaliza mwingine atakuja, sawa? Lesson zangu zinaanza saa 12. Na wale wanafunzi ambao wanafanya kazi wanakuja wanaanza zile lesson za asubuhi, wamalize mapema ili waende kazini. Baada ya saa 12, saa 1 unanipata niko na wanafunzi wengine. So kila wakati nakuwa na wanafunzi. Saa zingine uko na wanafunzi wachache unarudisha kwa klasi ya theory. Waende wasome ndani kidogo, wajikumbushe ndani kwanza. Alafu tena utatoka wapi? Utatoka nje. So kila wakati unakuwa ndani nje, ndani nje. Weka clutch ndani kwanza. Washa gari. Haya, inua clutch. Haya, kata gari, kata kabisa, kata, inua clutch. Inua, inua. Napokuwa kazini na kumbana na wanafunzi kila aina. Saa zingine unakutana na wasichana wadogo au wenye wamemaliza kidato cha 4, wazazi wamewaleta driving school kujifunza kuendesha gari. Wakati mwingine unakutana na wazee, unakutana na wale ambao wamesoma zaidi hata kushinda wewe. Na saa zingine ukianza kuwafunza wanaona kama hawatapata kitu. Lakini unavumilia, unakuwa mpole ndio wafunze. Makosa ambayo naweza sema huwa naona sana sana wakati unafunza, wengi wanakuja wanasema wanajua. Lakini kwa ile hali ya kawaida ukiweka kwa barabarani wanaendesha gari vibaya, wana speed mafuta. Sasa lazima ukiwa pale kwenye gari lazima uwaelekeze jinsi ya kuendesha gari. Wakati unaendelea kuwaelekesha jinsi ya kuendesha gari, kuna ule mwenye ataona huyu mwalimu, huyu mama si ni mwalimu mwanamke, si mwalimu mwanamke atanifunza kweli? Lakini baadaye wanaanza kujifunza polepole na wafunza kupiga kona, kila kitu wanajua, control gari, kuendesha gari vizuri, kisha wanajua, wananishukuru. Ile kitu ambacho napenda sana kufanya hii kazi, kuna wakati nafunza wanafunzi, niko kwa barabara, nakutana na nasikia wengi wananipigia honi kwa barabara, nikiangalia nasikia wamenishout jina langu, Millicent, Millicent. Nafurahia sana kuwaona wakiendesha gari. Saa zingine nimefunza watu wakubwa ambao wanaheshimika kwa hii serikali, ambao siwezi wataja, na ni wengi sana ambao nawakumbuka. Kila mtu amekuwa akinifurahia, ndio kwa sababu nasema napenda hii kazi.
Na naomba niendelee kuifanya maishani.